Kilimo ni uti wa mgongo wa taifa letu, tena ni sekta inayoajiri kundi kubwa la watu. Serikali kupitia Wizara ya Kilimo inatekeleza programu ya kuwezesha ushiriki wa vijana katika kilimo biashara, yaani Building a Better Tomorrow Youth Initiative for Agribusiness BBT YIA. Programu hii inatarajiwa kuongeza ajira kwa vijana kufikia milioni 3 na kuongeza ukuaji wa sekta ya kilimo hadi kufikia 10% ifikapo mwaka 2030, ajenda ya 1030. Kupitia BBT, wizara inaratibu uanzishwaji wa mashamba makubwa ya pamoja, yani block farm, kwa ajili ya vijana. Mradi huu unatekelezwa nchi nzima na vijana wote wenye sifa watapata fursa ya kufanya kilimo biashara katika mnyororo wa thamani. Kwa kuanzia, wizara imetambua mashamba yenye jumla ya ekari 162,492 katika wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, Bahi na Chamwino mkoani Dodoma, Misenyi na Karagwe huko Kagera na Uvinza na Kasulu mkoani Kigoma. Dhana ya kilimo kuwa ni kwa watu waliofeli haina usahihi. Ni wakati wa vijana kuchangamkia fursa hii inayofanywa na zaidi ya 65% ya Watanzania.
Kwa sababu tunawatuhumu vijana hawaendi kulima. Amemaliza Sokoine University, asset pekee alionayo ni cheti. Si ndio jamani? Si elimu bure form 1 mpaka form 6? Si ndio? Kamaliza form 6, kaenda chuo kikuu. Kasoma miaka mingapi? Au mitano, kamaliza. Ana brown envelope. Anarudi tena nyumbani. Kuna interview wapi? Dar es Salaam. Baba anauza gunia la mahindi, anampa mtoto aende kwenye interview. Nafasi zenyewe zilizotangazwa ngapi? 100. Walioomba 10,000. Alafu tunawaambia vijana mjiajiri. Alafu tunaosema vijana mjiajiri ni sisi ambao tumeajiriwa, tuna ma V8 kama mimi nje pale. Hatujiulizi kwa nini hawajiajiri kwenye kilimo. Kamaliza chuo kikuu hana ardhi. Hana nini? Kamaliza chuo kikuu hakopesheki benki kwa sheria tulizotengeneza sisi, sio yeye. Wakati anasoma shule, na Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba TAMISEMI pelekeni waraka primary school na sekondari. Mtoto anapofanya makosa adhabu isiwe kulima. Kwa sababu ile tabia ya kumpeleka mtoro wa shule, adhabu anapelekwa shambani. Kwa hiyo naturally kuanzia primary school anakiona kilimo ni mateso, ni adhabu. Kwa hiyo anatoka pale hana mtaji, hana ardhi, lakini akifumba macho akiambiwa unabidi uingie kwenye kilimo, anawaza wakati niko shule, hii si ndio tulikuwa tukichelewa tunaenda kulima. Hii ni mateso. Alafu picha inayomuijia babu aliyechoka.
Kupitia wimbo wa msanii Baghdad, Barua kwa Rais, moja ya jumbe yake ni namna kilimo kilivyoweza kuleta mafanikio makubwa kwa taifa. Msanii Kio anaangaliwa na wengi sana. Mfano Wema yuko shambani, picha ingetrend sana, press conference zingekuwa za tija sana, wasanii wangeshindana nani kalima sana. Na hiyo ni sehemu ya mistari katika wimbo wake. Siku ya jana picha za msanii Alikiba zimetrendi kwenye mitandao ya kijamii akiwa shambani. Katika ukurasa wake wa Instagram ameweka wazi juu ya kuwa mkulima na anayopitia. Ameandika kwa kusema, wengi wamenifahamu kupitia mziki wangu. Hii haijatokea kwa bahati mbaya, cause maisha yangu nje ya mziki kwa kiasi kikubwa niliamua kuyaacha yawe private. Kwa muda mrefu nimewekeza kwenye kilimo na kiukweli imekuwa experience ya tofauti iliyojaa changamoto lakini yenye mkwanja kinoma. Nimesukumwa sana kushare hii na vijana wenzangu ili kuunga mkono jitihada za bi mkubwa kwa vijana wenzangu, sababu nakiona kilimo kuwa ni kitu cha uhakika kinachoweza kubadili life yetu. Wanasema ukitaka mali utaipata shambani. Mimi nakwambia ukitaka mkwanja jitupie kwenye kilimo.
Kila nikipata time nitakuwa na share hapa challenge zangu kwenye kilimo na mikwanja ambayo nimeiokota huko. Huku naibu waziri wa kilimo Anthony Mavunde akikomenti kwenye chapisho hilo kwa kusema hongera sana mkulima Alikiba. Na hii ni miongoni mwa taarifa ambayo imejiri kwa siku ya leo. Taarifa hii imeandaliwa na Omar Hassan. Langu jina Deborah Munisi.